Wamesema hawaowi, leo wameoa. Leo ni tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu 2024. Al-Hikma Foundation tuna faraja kubwa kabisa na tuna furaha isiyokuwa na basi wala kiasi. Azma yetu ya pili, baada ya kuozesha mwaka jana watu vijana 70, mwaka huu tumekuja kivingine, na mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Hatimaye yametimia kwa idhini ya Rahman aliyefundisha Qur'an. Vijana 100 wameuaga ukapera bye bye. Vijana 100 na wenzao 100 wengine, jumla ni 200, mabachela na mabachelati wamekwisha toka katika fungu la kuwa mabachela na mabachelati, sasa wameenda katika nusu ya dini. Amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayeoa ametimiza nusu ya dini yake. Lakini kama ile halitoshi, shughuli imefana kweli kweli kama tulivyojionea. Lakini furaha yangu imeongezeka zaidi na zaidi. Katika vijana 100 kulikuwa na walemavu wawili, kulikuwa na mlemavu wa macho na mlemavu wa ngozi. Na kama nilivyotangulia kusema, Al-Hikma Foundation tuna vigezo na masharti. Miongoni mwa vigezo na masharti, huyo anayetaka kuoa awe angalau ana kibarua, ana asbabu ya kupata riziki, ili tusije tukampa mke tukamhangaisha au tukamhangaisha binti wa watu. Katika hilo tumefanikiwa, ingawa mmoja ni mlemavu wa macho, ametuthibitishia pesa ya kula kwa idhini ya Allah ambaye ni mtoa riziki, haimpigi chenga, na hal kadhalika mlemavu wa ngozi. Wakati maalbino wanauawa, wanateswa, wanatafutwa, Al-Hikma Foundation leo tumewakumbatia. Furaha yangu, mmoja katika wadau wakubwa wa Al-Hikma Foundation amesema atawapatia viwanja vizuri vilivyopimwa eneo la Kigamboni chini ya kampuni au taasisi ya Property International. Ni furaha kubwa sana kwetu. Wamethibitisha kauli ya Allah, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Allah anasema mkioa mkiwa mafukara na maskini atawatajirisha. Tayari wamekushapata viwanja. Tunatoa wito na ombi kwa Watanzania wote, sisi tumefanya kiasi, yaliyobakia tunaomba wengine wajitokeze, angalau hawa walemavu wawili, mlemavu wa macho na mwenye ulemavu wa albino, katika viwanja vyao viwili wasimamishiwe angalau hata vyumba viwili, ili furaha yao iweze kutimia. Mwisho, Watanzania tushikamane katika kutumikia jamii yetu, tusaidiane kwa hali na mali kadri Mungu atakavyotujalia. Kifedha zimetugharimu, kimuda zimetugharimu, hata kiakili. Tusingelipenda kuona ndani ya saba, ndani ya honeymoon, ndani ya muda mfupi wakapigana chini. Hakika watatuvunja moyo na wanaweza wakatupelekea tukaogopa wadogo zao wengine kuwasaidia kuwaozesha. Ndoa ina mambo makuu mawili, raha na karaha. Kwenye karaha wafanye subira, na mwanaume barabara mwamba kweli kweli ni yule ambaye anafanya subira kwa mke wake. Kipimo cha kujua mwanaume gani ni mvumilivu na ana subira ni yule ambaye anakaa na mke miaka 10, miaka 20, kufa na kuzikana. Lakini yule ambaye miezi mitatu kaacha, anaoa tena anaacha, wanawake 10, 20, hafai kuwa kiongozi hata wa bodaboda, kwa sababu ameshindwa kumvumilia mwanamke mmoja. Vipi atawavumilia jopo la vijana wa bodaboda? Tokea sintofahamu baina yao, kwa kuwa washakuwa ni vijana wenu, wana familia wa Al-Hikma. Al-Hikma Foundation mko tayari kuwafungulia milango, mkawasikiliza, mkawasuluhisha? Jawabu bila ya shaka. Tunawaomba wayatatue matatizo yao ndani kwa ndani, ndani ya chumba. Yakiwashinda waje Al-Hikma Foundation, tuna mashekhe, tuna wanawachuoni. Allah anasema ndani ya Qur'ani tukufu, in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, wasuluhishaji ikiwa wanakusudia nia yao kweli kuwapatanisha, Allah atawafikisha baina yao.
Wengine darasa hili washikamane nalo, Ili kila mmoja kwa nafasi yake. Si lazima ziwe 100 wala si lazima iwe 20. Ukiweza kumsaidia mmoja, basi utakuwa pia umefanya jambo kubwa sana. Ndugu viongozi na sote tuliopo leo, kuna watu hapa tunazungumza, lakini kuna wengine hawasikii hata moja tunalolizungumza, hasa upande huu huku bwana. Saa hizi wapo wengine akili iko mbali. Kwa hivyo tukizungumza hivi tunawataaharisha, tunawachelewesha, wanaona, na ni haki yao. Ndio sababu na ndio madhumuni na ndio furaha ya siku hii. Kwa hivyo ni vyema tukafupisha maneno, na hasa kwa sababu mengi yameshasemwa. Lakini mimi niseme mambo mawili au matatu tu. La kwanza, mashehe wetu hapa, weledi, walimu wamesema mambo mazito kuhusiana na ndoa, umuhimu wake. Wamesema mambo ambayo ni mwongozo, ni elimu, sio tu kwa hawa walioingia leo katika ndoa, lakini na hata kwa waliokuwa wazoefu. Kuna watu hapa wana ujuzi wa kazi hii kwa zaidi ya miaka 40, lakini na hakika kwamba yapo ambayo wameyasikia leo hapa pengine kwa mara ya kwanza na ambayo yatawasaidia. Sasa katika hayo mimi naomba nikumbushe moja tu, kwa sababu bado tutaona kama hii ni ndoa, unakwenda unarudi kwenye mke wake, unarudi kwenye family. Lakini nikumbushe kwamba katika kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu kayapa daraja kubwa sana yanapofanywa na binadamu, na Mwenyezi Mungu kayapa daraja kwa sababu ya uzito wake katika kuendeleza dini, katika kuendeleza jamii. Watu wanaofanya mema, wanaotoa katika njia ya kheri, Mwenyezi Mungu kawapa daraja kubwa sana. Kawapa daraja kiasi kwamba asema wanamkaridhi yeye karadha iliyokuwa njema. Sasa leo ukiambiwa wewe umekwenda kumkopesha tuseme mkuu wa wilaya tu hapa, tizame daraja ambayo wewe utajiona umekuwa nayo. Lakini fikiria kwamba leo unapokwenda ukamkopesha Mwenyezi Mungu, usitizame atakurejeshea kitu gani, lakini tazama daraja ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe amekuweka, kwamba yeye amejiweka kwamba wewe umemkopesha. Na mtu aliyokukopesha bwana, kwa vyovyote vile, kwa sisi binadamu hata kama uko huku, lakini utamtazama yeye kwa juu kwamba amekuwa unampandisha daraja kubwa sana. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu kaweka daraja kubwa kwa sababu anasema wamemnusuru yeye pamoja na mtume wake. Kwa mfano Muhajirina, kwa kuhama walikohama, wakaacha mali zao, wakaacha familia zao, hawa Mwenyezi Mungu kawapa daraja kwamba wamekwenda kumnusuru yeye, wamekwenda kumnusuru na mtume wake. Sasa tazama daraja ya kwamba Mwenyezi Mungu aliyowaweka. Sasa na hili la ndoa mara nyingi tunalisahau kwamba kwa kupitia ndoa pia tumefanya jambo moja kubwa sana, kubwa sana, na ambalo linasimamisha, linaipa uhai, linaipa ukweli kauli ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu katuambia, katupa neema nyingi sana, nyingi sana, lakini moja katika aliyotupa katuambia kwenye Suratul Furqan aya 54 kwamba wa huwa alladhi khalaqa minal ma'in bashara faja'alahum nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadir.
Katupa katika neema alizotupa ni kutuumba, akatujalia nini? Nasab na sihir. Sasa mimi niulize, nasabu tutaipata wapi? Sihra tutaipata wapi kama halikupita tukio kama hili la leo? Bwana harusi, niliseme kwetu sisi kama jamii kwamba pamoja na wajibu mkubwa ambao wanandoa wanao, lakini kwa ulimwengu hasa wa sasa, na sisi sote tuna wajibu mkubwa zaidi, kwa sababu hawa ndio waliofunga ndoa. Lakini wanandoa, mimi niseme kwamba kwa maana kwamba ili idumu basi ni sote, kwa sababu asilimia kubwa, ukifanya utafiti, asilimia zaidi ya 80 ya ndoa nyingi zinaanguka kwa sababu ya watu walioko nje ya hizi ndoa, kwa sababu ya sisi tuliozunguka hizi ndoa, ama kwa jirani au kwa wifi au kwa shemegi au kwa mkwe au kwa sisi tuliozunguka hizi ndoa. Kwa hakika sisi ndio tunaweza ama kujenga ama kuzibomoa zaidi. Tuwasaidie sote kwa pamoja. Tumewasaidia kwa kuwapa elimu, lakini tuwasaidie pia katika kufanya uendeshaji, usimamizi wa ndoa zao pia uwe rahisi. Mimi naamini kama hilo tutatimiza wajibu wetu, basi tutaweza kuzisimamisha ndoa nyingi zikaendelea na zikadumu vile vile. Lakini la mwisho kabisa, ndoa zina kanuni zake. Mahusiano ya kindoa yana kanuni zake. Sio tena mshikaji, sio tena mwenzangu, sio tena rafiki. Ndoa zina kanuni zake, uendeshaji wake una kanuni zake. Bahati mbaya siku hizi tunaziacha sana. Tunatumia kanuni za mtandaoni, tunatumia kanuni za marafiki wa mitandaoni, tunatumia tunayoyaona katika, tunasahau kwamba msingi wake upo katika dini yetu, msingi wake upo katika mafunzo mbalimbali ambayo yanatoka. Sasa kwa sababu tunaacha hayo, watu wanaachana siku hizi kwa sababu tu pengine mtu kasoma status ya mtu mwingine. Hayako jamani, unakuwa ugomvi hauamuliki. Nini? Umeona sisi wengine tulikuwa hatua ya nini hayo, hatuyajui hasa inakuwaje, lakini yako kama watu ni wako kwenye ni wake wenza, ugomvi hauji katika miamala yao moja kwa moja, lakini ugomvi unakuja kwa sababu sasa hivi tumeacha, tunaona kwamba mtandao ndio unaotuendesha. Wakati mtandao tungeweza kuutumia vizuri tukaimarisha ndoa zetu, tukaimarisha maisha yetu, lakini siku hizi tumefanya kama ndio mwalimu wetu, tumefanya maisha ya ndoa ni ya ushabiki, wakati mwingine tumeyafanya kwamba ni maisha sawa sawa na ya urafiki. Sasa haya mimi naamini kwamba yataturudisha na yanaturudisha nyuma sana katika kusimamia jambo hili. Hili ni jukumu kubwa, tumeelezwa hapa, sina haja ya kurudia. Mimi kubwa nimalizie kwa kuwatakia Mwenyezi Mungu inshallah awape kheri zote za ndoa.
Inaua, kinyume chake ndoa inaleta uhai. Ndio maana leo hapa tunataja majina. Mimi kwa mfano Walidi, Alhadi, Umar bin Salum bin Uthman bin Abdurrahman bin Saleh, mpaka huyo Kawambo wa mwisho. Hawa watu walioana hawa, mpaka akapatikana mtu kama hivi leo anaweza kusimama akasema maneno haya. Kama hakuna kuoana, kizazi kinapotea na mambo mengine yanakuja. Hili tukiondoka hapa sote tuwe mabalozi wazuri wema huko nje, jamani, tuozeshane. Na ndivyo ilivyokuwa watu wa zamani. Hangojewi mtu kasoma sana, mheshimiwa, Angojewi mtu kasoma sana aje na degree ya kwanza, aje na ya pili master, aje na ya tatu PhD. Anatizamwa tu, wakati umefika, huyu kashafikia wakati wa kuoa, e bwana njoo. Walidie huyu Maimuna wako, haya Fatiha, mtajua na huko huko. Na ndio tumezaliwa sisi. Leo tunangojea mpaka tusome, na sasa hivi degree moja ikusaidii upati kazi brother. Wakati tulipofika sasa hivi umesoma degree moja, kazi bado. Ya pili bado. Hiyo ya tatu tunakuuliza una uzoefu. Sasa utaoa lini mzee? Tukitoka hapa na wanasiasa wapo tukaliseme hilo. La pili, niongee na bwana harusi, mabwana harusi. Hebu nitizameni kidogo. Mmependeza sana. Vilemba vyenu vinatia raha kwa sababu vyekundu. Imeharibu kidogo tu fito za hayo majuba yenu. Lakini Mwenyezi Mungu atawasaidia. Mabwana leo mmeoa. Kadi. Mangungu basi inuka Sheikh Mangungu. Asante. Jazakallah khair. Mabwana mmeoa, mimi nilikuwa nikipata nafasi ningewaambia maneno mengi sana, lakini niwaambie kitu kimoja tu cha msingi. Mimi nilosimama hapa nikisema niko level city, mnaweza kuelewa? Level city. Mimi niko level city. Huu mwaka wa 18. Alhamdulillah.
Naishi Mtoni kwa Kindande, na mara yangu ya kwanza kupata ndoa, sijawahi kuoa. Naam.
Pengine hii siku unaielezeaje kwako wewe?
Kwangu mimi ni siku yenye furaha, na kwangu mimi ni siku ambayo yenye, yani ile siku ambayo nilikuwa naota, sasa kwangu mimi naweza nikaamini sasa ndio imetimia. Kwa sababu kitu kilikuwa kinaniumiza kichwa na kitu nilikuwa nawaza na nilikuwa sipati jibu, lakini mpaka nafika katika foundation, nafika Al Hikma Foundation, mpaka siku ambayo naingia nikawa sijiamini, na mpaka leo sasa leo hii ndo nimeamini. Kwa hiyo nashukuru sana Al Hikma Foundation kwa mchango wao, kwa nilivyoanza mpaka nikofikia. Mimi nasema Mwenyezi Mungu ndo atawalipa.
Pengine ni kitu gani kilichokuwa kinakukwamisha sana kuweza kufikia katika hatua ya ndoa?
Ugumu maisha, sina kazi za kuajiriwa, sina mzazi kusema baba ambaye babangu ameshafariki. Kwa hiyo ugumu wa maisha, yani kitu kikubwa kilikuwa kinanikosti ni ugumu wa maisha.
Leo ni siku yenye furaha, ni siku ambayo kwa upande wangu ni siku ya pekee, ni siku ya tofauti kuliko siku zote. Ni siku ambayo ninafurahi sana, ninafurahi sana.
Ulikuwa una kiu.
Kwa kweli furaha yake huwezi kuelezea, isipokuwa tu Allah mwenyewe ndio shahidi wa hili. Kwa kweli nimefurahika mno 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 kuingia leo hii katika nusu ya dini. Kama unavyofahamu kwamba ndani yake ya jambo kuna mambo mengi ya kheri, kuna baraka nyingi. Nimefurahi sana kwa kweli, nimefurahi sana.